Eze, ni nini kinakufanya uwe bize sana kila wakati mpaka mabinti unawaacha mbali? Kwa sababu sijawahi kuona ukikaribiana nao.
Kinachonifanya niwe bize sana, kwanza mfumo wa maisha ya wokovu niliotengenezewa.
Eh.
Kwa sababu unanitaka muda wote niwe bize, nitakuwa kwenye maombi. Kwa sababu maombi menyewe tu hayaishi. Yaani hata ukiamua kuomba siku nzima hayaishi.
Ah, wanasema mahusiano ni lazima sasa.
Mahusiano ni lazima kama hauna kazi ya kufanya. Lakini kama una majukumu ya kufanya, hauna, yaani haina maana yoyote.
Ehe. Mm.
Kwa sababu unajikuta maombi unayoomba, kazi unazozifanya, ndo anakuwa mtu wako wa karibu.
Ah, zinakufanya uwe bize.
Zinakufanya uwe bize kiasi kwamba hata ile akili ya kuwaza kuna mwanamke au kuna binti inakuwa haipo.
Ah,
Yaani unaweza kukumbuka kwa dakika moja hivi kuna watu wanakuwaga na mahusiano alafu baada ya hapo wazo linakuwa limeshapotea. Kwa sababu unajikuta ratiba zimepangana, kishatoka hiki unakuta kwa siku majukumu huyamalizi.
ah, kumbe.
Sasa jukumu la kuwaza mwanamke litatoka wapi sasa?
Umenichekesha.